Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatuelezea kwamba mtu mmoja aliulizwa, suila ahaduhum an sabab bashashatihi wastibsharihi daim faqala astahi min Allahi an ahzuna wa amri biyadihi. Sema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, suila ahaduhum an sababi bashashatihi wastibsharihi daim faqala astahi min Allah an ahzan wa amri biyadihi. Na maana maneno haya anaelezea Sheikh Sha'rawi kwamba mtu mmoja mwenye hikma ambaye ni daima yupo katika furaha na uso wake wa bashasha, hajui kununa, hajui kitu chenye kuitwa nuksi, hajui kuhamaki, bali kila anapoonekana anaonekana ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye bashasha, mtu mwenye kuonesha kwamba yuko katika raha kabisa. Ikawa watu wanaona ajabu, mtu huyu hajui kukereka, hajui kununa. Faqala, baada ya kuulizwa an sababi bashashati, nini sababu ikawa yeye mwenye furaha daiman? Faqala, akasema astahi min Allah an ahsan wa amri biyadihi, naona haya, namwonea haya Mola wangu asije akaniona kwamba mimi niko katika huzuni, hali jambo langu lote liko mikononi mwake. Nastahi Allah asije akaniona mwenye kuhuzunika, na ilhali mambo yangu yote yako mikononi mwake. Naam. Na hii katika upeo wa taqwa au cha Mungu, mmoja katika maulama, katika maimamu, si Imam Malik yule, sina hakika, lakini alikuwa katika hali ya maumivu sana, na anaonekana ugonjwa wake. Watu wakanamuuliza, mbona hali yako hivi leo, unajionaje, unaumwa? Akasema la, alhamdulillah, si jambo sana. Kwa nini hujambo? Anasema manake nikisema kwamba nashtakia ugonjwa, namshtaki Mwenyezi Mungu kunipa ugonjwa, na mwingi wa rehma, arhamur rahimin, mwenye rehma, mwenye fadhila, anapendea waja wake wema, hasa waja wenye kumtii. Alafu amtie ila Mwenyezi Mungu kampa ugonjwa, kamtia kwenye huzuni. La, wallahi, ikiwa mambo yangu yote kwa mikononi mwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atanitizama kwa rehma, na kila anachonipa ni kwa maslaha yangu. Ikiwa jambo la kufurahisha, basi lazima nifurahi. Ikiwa jambo la kuhuzunisha lina maslaha kwangu mimi, huzuni ile kwa ajili ya maslaha yangu, pia inanipasa nifurahi. Kwa hivyo ukionesha usoni mwako kama una huzuni, kama unamlalamikia Mwenyezi Mungu, kwa nini umenitia katika huzuni na majonzi, na hali mimi mja wako na wewe arhamur rahimin, mwenye rehma zote hizi, kwa hiyo unanipa huzuni? Yani ujue kwamba binadamu katika qadar Mwenyezi Mungu aliyotupangia kwamba lolote linakufika bimashiatillah, kwa ajili anavyotaka mwenye Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakutaki baya. Mfano wake, mfano wa mzee anapompiga mtoto wake au anapomkataza kitu kwa nguvu na kwa hamaki na kumtolea ukali, anakuja kufahamu baadaye kwamba ilikuwa kwa ajili ya maslaha yake yule apate kuelekea. Kwa hivyo mzee anapokuwa mkali kwa mtoto wake, si kwamba hampendi, lakini kwa sababu ya maslaha yake.
Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, waja hawajui maslaha yao, bali Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Kwa hivyo ukiwa katika hali ya furaha, katika hali ya huzuni, yote ni kwa ajili ya maslaha yako. Kwa hivyo unatakiwa mtu awe daima katika furaha, naam, katika furaha, ili Mwenyezi Mungu anapokuwa radhi na kila anachomfika, wardha bima qasama Allahu laka, wardha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas, ridhika kwa kile alichokugawia Mwenyezi Mungu sehemu yako katika ya khairi na katika maafa yanakufika, basi ukiridhika nayo utakuwa mtu uliyetoshelezeka inshallah. Hadha wallahu a'lam.